Watu wawili raia wa India, Kalvar Patel na Kamal Ashar, wamefikishwa mbele ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam wakikabiliwa na mashtaka sita ya uhalifu wa kimtandao. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Raia hao wa kigeni wamesomewa mashitaka sita yanayohusiana na uhalifu wa kimtandao ambayo ni kuingiza vifaa vya mawasiliano ya kielektroniki bila leseni, kusimika vifaa vya kielektroniki bila leseni, matumizi ya vifaa vya kielektroniki visivyoidhinishwa, kuendesha mawasiliano ya kielektroniki bila ya leseni, matumizi ya kughushi ya mtandao na kusababisha hasara ya shilingi bilioni 4.3 kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nyakati tofauti, washtakiwa hao wametenda makosa hayo kinyume cha sheria za Tanzania zinazoongoza mawasiliano ya kielektroniki mjini Zanzibar na Dar es Salaam.
Na washtakiwa hao waliweza kuibia nchi kiasi cha bilioni 4.3, na kwa pamoja wameshtakiwa kwa akaunti sita. Akaunti ya kwanza ni kuingiza nchini mitambo hiyo bila kibali kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Lakini shtaka la pili ni kwamba hiyo mitambo haikuwa type approved, yani haikupewa kibali na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Lakini la tatu, walikuwa wanaingiza traffic ndani ya nchi yetu bila kuwa na kibali kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania.
Kwa tuliunda kikosi kazi ambayo kijumuisha jeshi la polisi pamoja na watoa huduma za mawasiliano ya simu, tukaenda Zanzibar, maeneo ya mkoa wa Mjini Magharibi, maeneo ya Mzizini na Mikindani, tukafanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili kama alivyosema mwanasheria hapa. Na hao watuhumiwa walikuwa na kifaa ambacho nimesema kinaitwa GSM Voice over IP Gateway ambacho kinaweza kwa kutumia mtandao wa internet kinaweza kuingiza SIM card, line za simu za watoa huduma kama 128 hivi, na kwa kupitia mtandao wa internet kinaweza kupokea mawasiliano ya simu kutoka nje ya nchi na kuwasilisha kwa wateja au watumiaji wa simu za mkononi hapa nchini bila mtoa huduma au watoa huduma kufahamu kwamba hizo mawasiliano ya simu yametoka nje ya nchi.
Watuhumiwa hao wamerudishwa rumande mpaka tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka huu kesi yao itakaposikilizwa tena. Lina Dennis, Channel 10.